Naam, leo ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 ambapo kwenye viunga vya Mahakama Kuu vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulikuwa na kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na kama ilivyo kawaida, taratibu zote za mahakama zilifuatwa na kesi ikaanza kusikilizwa, ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliingia mahakamani na waheshimiwa majaji wote watatu waliingia mahakamani na kuketi kwenye vitu vyao. Sasa mahakama ikaanza rasmi kwa kusikiliza hilo shauri linalomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu la uhaini dhidi ya Jamhuri. Sasa mwanzo wa kesi hiyo, kumbuka leo asubuhi zilitokea vurugu ambapo ikalazimu shauri hilo kuhairishwa mpaka baadaye mchana mida ya saa 8:30. Sasa na hii nitakupitisha jinsi ya mwenendo wa kesi ilivyoendelea leo hii kuanzia mida saa 8:30 mpaka jioni shauri hilo lilipoahirishwa. Sasa shauri linakuja kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa mashtaka na kwa upande wetu tuko tayari. Huyu ni wakili wa serikali. Sasa Jaji Ndunguru anamuita Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, nina mambo mawili kabla ya kuendelea. Jambo la kwanza, wiki ya jana wakati naomba nyaraka kama nilivyoomba leo, nilipewa ikiwa imebakia dakika 8 tu turudi mahakamani. Leo tangu tumeahirisha kesi asubuhi, nimepewa nyaraka saa 8:09 na saa hizi ni saa 8:30. Sasa waheshimiwa majaji, hii kesi ni ya uhaini, sio kesi ya kuuza mbege bila kibali cha kuuza mbege. Watu wakacheka mahakamani. Jaji Ndunguru anasema tuwe watulivu, tuheshimu mahakama. Akaendelea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, sasa sitaki tuahirishe kesi kwa sababu hiyo, ila naomba wanaotoa nyaraka wapewe onyo na wajue hii ni kesi kubwa. Jambo la pili, tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2025 niliandika barua kwa msajili nikiomba kesi hii irushwe live kwa sababu ni kesi kubwa, lakini mpaka sasa sijajibiwa. Naomba kesi hii irushwe live kwa sababu ya ukubwa wake. Ni hayo tu waheshimiwa majaji. Kuna ukimya mahakamani ukatokea. Ingekuwa enzi za utoto tungesema shetani kapita. Naona majaji wanajadili kidogo. Jaji Ndunguru anaita upande wa jamhuri. Anasimama tena na Katuga anasema, waheshimiwa majaji, tumesikia. Tukianza na hilo la kupewa nyaraka saa 8 na dakika 9, ambapo amesema licha ya hilo hana nia ya kuahirisha. Waheshimiwa majaji, sisi tuko tayari kuendelea, lakini kwa kuzingatia maelekezo yenu wakati tunatoka. Na kwa kuzingatia pia kuwa kwenye ile notice ya motion ambayo inaonyesha kuna mapingamizi mawili ikiwemo hili la kupinga hati ya mashtaka. Sasa hoja yetu ni kwamba kwa kuwa ameingia kwenye rekodi kuwa amepewa nyaraka hizo saa 8:09 na muda huu ni saa 8:40. Je, muda huu unatosha yeye kuwa amesoma na kujiandaa? Ni rai yangu, kwa kuwa mahakama ilitaka chini ya kifungu cha 266 cha sheria ya mwenendo wa makosa, tunaona muda huu kwa minajili ya fair trial. Hivyo tunaomba apewe muda ili akasome na kuandaa utetezi wake kwa muda wa kutosha. Japokuwa hakuna muda maalum umewekwa wa kisheria wa yeye kujiandaa, the law is silent, lakini ni busara kuwa apewe muda wa kutosha ili akajiandae vizuri. Kwa maneno mazuri, mahakama ione busara kumpa muda wa kutosha ili akajiandae vya kutosha. Huyu Katuga kama alifanya makusudi kuchelewesha kumpa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu nyaraka ili apate sababu ya kuomba kesi iahirishwe. Ngoja tuone mwisho majaji wataamua nini. Haya, tuendelee na kesi yetu. Sasa anaendelea huyu Katuga, ni wakili wa serikali. Waheshimiwa majaji, kuhusu hili ombi la polisi, sisi tunakiri kupewa nyaraka kopi ya kuomba live streaming, lakini mahakama hii ndio ina mamlaka ya kuamua juu ya hili. Waheshimiwa majaji, hili ni ombi linatakiwa lifanywe wakati inapoanza kusikiliza trial. Huu ni mwenendo wa kesi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hapo mahakamani. Sasa naomba tuendelee bila kupoteza muda. Sasa anaendelea wakili wa serikali huyu bwana Katuga. Anaendelea kusema hivi, kwa sasa bado hatujaanza trial. Sitaki kurudia maneno ambayo mahakama imeshaamua. Kwa kuwa kwa sasa hatuko kwenye komito wala kwenye trial, ni maombi yetu kuwa asubiri wakati mwafaka tutakapokuwa kwenye trial, wakati ambao atakuwa ameshasomewa mashtaka, hilo sio kwa sasa. Waheshimiwa majaji, kuhusu muda wa yeye kujiandaa, tunaiachia mahakama ione reasonable time ni muda gani. Ni hayo tu. Akawa amemaliza huyu bwana Katuga. Sasa Jaji Ndunguru akasema Mheshimiwa Lissu. Sasa akasimama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema, Waheshimiwa majaji, mimi sitazungumzia hii hoja ya live streaming. Nitaenda kwenye hoja ya kwanza. Waheshimiwa majaji, siku ya Jumatatu nilipoweka mapingamizi nilikuwa tayari na leo niko tayari. Hati ya mashtaka ina paragraph moja tu, naifahamu vizuri, si kimaandishi hata kimoyomoyo. Watu wanacheka kwa sauti kubwa hapa mahakamani. Mara hii Jaji Ndunguru akatukaushia, hajatupigia biti. Akaendelea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo waheshimiwa majaji, niko tayari muda huu kuzungumzia pingamizi langu juu ya uhalali au ubovu wa hii hati ya mashtaka. Hili suala la kuombewa muda wa ziada limetolewa na wakili wa serikali ambaye simjui, tunakutana tu hapa mahakamani, hajui najiandaa muda gani. Kwa hiyo mimi nasema niko tayari hata sasa hivi, tuendelee na kesi. Ni hayo tu waheshimiwa majaji. Mheshimiwa Lissu karudi kwenye kuketi kwenye kiti chake. Naona mawakili wa serikali Katuga na Job Mrema wanajiandaa hapa, ni kama hawakutegemea kwamba Mheshimiwa Lissu atasema tuendelee na kesi. Sasa anaongea Jaji Ndunguru. Jaji Ndunguru anasema sasa tumesikia na tunaagiza msajili awe anatoa nyaraka haraka kwa wakati na kwa wakati. Kuhusu kuendelea na kesi leo, kwa kuwa mtuhumiwa amesema yuko tayari, alishajiandaa, mahakama inaona tuendelee. Kuhusu suala la live streaming nitatoa maamuzi kesho. Jaji Ndunguru anasimama sasa, tuendelee. Anasimama karani wa mahakama anamsomea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu mashtaka. Baada ya karani kusoma hati ya mashtaka, anamuuliza Lissu, kweli si kweli? Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, kabla sijajibu hoja, naomba tuende kifungu cha 295 na 294 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai nchini. Waheshimiwa majaji, katika kifungu hivyo nilivyovitaja, mtaona kuwa siwezi kujibu kama kweli au si kweli kwenye hati ya mashtaka kwa sababu kifungu cha 295 kinasema hati ya mashtaka kama haisemi kosa na kama hata ikirekebishwa haitasema kosa, inatakiwa iondolewe kwa mujibu wa kifungu cha 295. Umeona? Sasa hati iliyopo mbele yetu haionyeshi kosa la uhaini. Umeona? Haionyeshi kosa la uhaini. Kwa hiyo hati hiyo inabidi irekebishwe na iondolewe haraka. Sasa naomba nianze kujenga hoja, hivyo inapaswa kutupiliwa mbali. Sasa naomba nianze kujenga hoja yangu kwa kutumia kifungu cha 135 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai nchini. Sasa hapa akainuka mheshimiwa, akainuka huyu wakili Katuga, wakili wa serikali. Akasema sorry waheshimiwa majaji, Lissu anasoma kifungu ambacho sicho kwa mujibu wa marekebisho yaliyofanyika 2023. Mheshimiwa Lissu anamwambia wakili, soma vizuri sheria yako. Katuga anasoma, mara anasema tuendelee waheshimiwa majaji. Ni kama Katuga amegundua kuwa kapuyanga. Ni kama bwana huyu bwana Katuga alishagundua kwamba amepuyanga kwenye kusema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hakuwa sahihi. Sasa Mheshimiwa Lissu anamuuliza Katuga, niko sawa? Katuga anasema tuendelee waheshimiwa majaji. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Katuga, nipo sahihi? Katuga kimya, amekunja na uso wake kabisa. Watu wanacheka. Anaendelea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Waheshimiwa majaji, kwa mujibu wa kifungu cha 135 cha CPA kinataka hati ya mashtaka iwe na maelezo ya kosa yaliyojitosheleza yatakayomwezesha mshtakiwa kuweza kuelewa kosa na kujiandaa na utetezi. Kwa hiyo kifungu hiki kimeweka limiti kuwa lazima hati ya mashtaka ijitosheleze. Sasa waheshimiwa majaji, tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025 nililetewa taarifa information. Sasa taarifa hiyo information niliyoletewa siku ya komito tarehe 18 mwezi wa 8, information hiyo ina utofauti sana na hati ya mashtaka niliyosomewa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kwa lugha nyepesi, information imekuwa amendment. Sasa nitaeleza baadaye juu ya swala la amendment. Kwa sasa niendelee na huu utofauti uliojitokeza. Umeona? Hii ni muendelezo na wa kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na jinsi inavyoonekana kama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaichachafya mahakama huko na mawakili wa serikali. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea hivi: kupanga njama ya kuzuia uchaguzi sio kosa la jinai kwa sheria yoyote ya Tanzania. Waheshimiwa majaji, kwenye ukurasa wa 7 wa sheria ya uchaguzi mwaka 2024 hakuna kosa hata moja la kuzuia uchaguzi. Vile vile kwenye sheria ya kanuni za adhabu Penal Code, nje ya kifungu cha 39 kuna kifungu vyenye sura ya uhaini. Uhaini kifungu cha 40, 41, 45, 46, 47, 48. Hakuna lolote linaitwa kuzuia uchaguzi, anaendelea Mheshimiwa Lissu.
Ili kosa liwepo lazima kuwe na manifestation, matendo yaonekane wazi. Sasa waheshimiwa, ukisoma hiyo hati ya mashtaka yangu inataka kusema maneno yaliyotamkwa ni kitendo. Nimeandika kwa herufi kubwa maana yeye mwenyewe kaongea kwa msisitizo sana, ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwenye kesi ya Gandhi, jaji alisema maneno matupu hayawi uhaini isipokuwa hayo maneno yawe yanaelezea nia ya uhaini. Tutahamasisha uhaini, tutavuruga uchaguzi, yanakuwaje uhaini? Kwenye kesi hiyo Jaji Nyalali alisema maneno ya mtu mmoja hayatengenezi uhaini, na mimi Mheshimiwa Jaji nimeshtakiwa peke yangu, maneno yangu hayawezi kuwa uhaini. Mheshimiwa Jaji, haya maneno yote ninayoambiwa nimeyasema yanatengeneza kosa lolote? Inasikika minong'ono ya watu ni kama vile kuna mzozo unaendelea upande wa juu kule magorofani, sijui issue ni nini. Anaendelea Mheshimiwa Mtose, je, tutahamasisha uasi ni uhaini? Mheshimiwa Jaji, nina kamusi ya BAKITA, tuangalie tafsiri kwa mujibu wa kamusi hii. Hamasisha, tia watu msukumo wa kufanya jambo fulani. Uasi ni kitendo cha uvunjaji wa sheria kinachofanywa na kikundi cha watu kwa lengo la kubadili mfumo wa nchi yao. Na maana ya pili, uasi ni kitendo cha kuwapinga wenye mamlaka au kupinga sheria na taratibu zilizopo kama vile katika taasisi, shirika au chama. Mheshimiwa Jaji, ninayo pia kamusi ya Kiswahili sanifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani TUKI. Nayo imetafsiri neno uasi vile vile. Mheshimiwa, nina kamusi ya Kiswahili fasaha ya Baraza la Kiswahili Zanzibar, KAMIZA. Je, Mheshimiwa, kuna uhaini? Anauliza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sio uhaini. Inaweza kuwa uvunjaji wa sheria za maandamano au vyovyote vile, lakini sio uhaini. Anaendelea Mheshimiwa Lissu kuhusu kauli yake maarufu ya tutakinukisha. Anasema kuhusu tutakinukisha sana sana, tutakinukisha vibaya sana, watu wanacheka sana. Mheshimiwa Lissu anauliza huo ni uhaini? In fact ni kosa. Anawatazama majaji usoni, maana majaji wote wapo busy kuandika. Mrema kainamisha kichwa chini na upara wake, sijui kasinzia au ndo anasikiliza kwa makini darasa la bure la sheria kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Lissu anasema kukinukisha imetokana na neno nuka au nukia kwa mujibu wa kamusi zote tatu. Watu wanacheka, nadhani itakuwa ni kwa sababu kuna muda alisikika harufu mbaya sana, kuna askari alilala usingizi akachafua hali ya hewa. Mheshimiwa Lissu anasoma nuka, tokwa na harufu mbaya, kitendo cha kutoa harufu mbaya isiyopendeza. Nukia, tokwa na harufu nzuri. Manukato, kutoa harufu nzuri inayopendeza. Kukinukisha inaweza kufanyika itokee harufu nzuri ya kupendeza ama harufu mbaya. Sasa hapa kuna kosa la uhaini. Kuhusu uhaini kwenye nchi ya vyama vingi, kupinga walioko madarakani ni kosa la jinai. Kama ni kosa la uhaini la kunyonga mtu, section ya 55 inaeleza maneno yasiyokuwa kosa la jinai. Je, nikisema katiba ni ya hovyo, mifumo ya uchaguzi ni ya hovyo, inatakiwa ibadilishwe, mifumo hii inakuwaje ni uhaini? Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hakuishia tu hapo, akaendelea kutoa darasa la bure kama ambavyo watu wengi wanadai kwamba Tundu Antipas Lissu anafundisha sheria huko mahakamani. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akaendelea, katiba yetu kwa zaidi ya miaka 30 tumekuwa tukisema haifai kwenye mambo mengi, tubadilishe. Sasa inakuwaje ni kosa la uhaini kwa kifungu hichi? Haya maneno tutavuruga uchaguzi, tuzuie uchaguzi, tutakinukisha, inakuwaje uhaini? Hata katiba yetu ibara ya 18 inaonesha sasa maoni ya mtu mmoja yanakuwaje uhaini? Huyu ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akielezea mambo mbalimbali ya kuhusiana na masuala ya uhaini huko mahakamani. Sasa anasema ibara ya 20 inatoa uhuru wa kila mtu kukutana na watu wengine na kutoa maoni yake hadharani. Na mimi nilizungumza hadharani kwenye mkutano uliorushwa live. Maneno yangu unaweza usiyapende, ila yanakuwaje uhaini? Watu wanacheka. Ibara ya 29 inasema hivi, katiba kila mtu ana haki ya kufaidi haki za msingi za binadamu kama kutoa mawazo yake hadharani. Kutoa mawazo yangu ni uhaini? Waheshimiwa majaji, niwarudishe tena kwenye hayo maneno ambayo nashtakiwa nayo. Anasoma tena. Unamwambia mheshimiwa jaji, katika maneno haya nimetaja serikali, wapi nimetaja rais, wapi nimetaja waziri mkuu au majeshi, wapi nimetaja serikali na vyombo vyake? Ndio maana nikasema shahidi wangu wa kwanza ni Samia Suluhu Hassan na wengine.
Nina listi ndefu kidogo, watakuja wote watuambie ni wapi nimetaja serikali au vyombo vyake na inakuwaje iwe uhaini. Hakuna mahali nimetaja bunge kwamba msipofanya hivi tutawapiga mawe au tutawapindua. Hawajatajwa serikali wala vyombo vyake, inakuwaje treason ya kunifanya nikae gerezani na watu waliohukumiwa kunyongwa kwa siku zaidi ya 160? Anazungumza jaji kwamba kama Mheshimiwa Lissu anakaribia kumaliza au bado, maana muda umeenda sana. Anasema Mheshimiwa Lissu kwamba Mheshimiwa Jaji, hapa ndo kwanza nipo katikati, kama unataka kuahirisha ni sawa, tuendelee kesho. Upande wa serikali nao wameafiki kwamba kesi iahirishwe. Mheshimiwa Jaji ameahirisha kesi mpaka kesho. Kwa hiyo kesi kwa siku ya leo ikawa imeishia mahali hapo, na mashtaka ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yataendelea kwa siku ya kesho ya tarehe 16. Kwa hiyo tusubiri sasa tuone mwendelezo wa kesi hii unakuwaje kuwaje na unaendaje endaje. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, usikae mbali ili uweze kufaidika kwa taarifa kama hizi na zingine nyingi. Chao.